To my channel. And also press this bell icon.
Wa mpira Tanzania ni Simba Sports Club.
Nani kasema?
Usimtukane baba yako wakati
Nani kasema baba wa mpira wa Tanzania Simba?
nakwambia hivi, baba wa mpira Tanzania ni Simba.
Nani kasema baba wa mpira Tanzania Simba?
Wewe uliza hata kwenye renki Simba ndo baba.
Sio hata kwa au unakumbuka tu.
Ni baba, ni baba. Wewe bado wewe mtoto, bado wewe mtoto.
Baba wa mpira Tanzania Simba kasema nani? Kasema nani?
Wewe bado usimtukane mwalimu.
Simba na TFF baba mpira nani?
Imeandikwa wapi?
Usimtukane mwalimu wako.
Hashimu Ugwe, kati ya
Simba ni mwalimu wako.
Asa
TFF na Simba mkubwa nani?
Na tumekuletea msuli.
msikilize mwenzio ana hoja. Msikilize ana hoja huko.
Kati ya TFF na Simba nani mkubwa kwenye mpira?
Huyu bwaga bwaga huyu.
Kati ya TFF na kama TFF na Simba nani mkubwa mpira?
Simba. Akikujibu nishtue niko kwenye bajaji pale.
Simba, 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 Simba,
Akikujibu nishtue niko kwenye bajaji pale.
Sababu baba ni msimamizi.
Simba.
TFF na Simba.
Nasema hivi, TFF ndo baba mpira, lakini na Simba au sio?
TFF na Simba. TFF na Simba. Nani baba wa mpira nchi hii?
Akifuatia ni Simba.
TFF na Simba nani baba wa mpira nchi hii?
Nasema hivi, baba
Ala.
Kwani baba Hashimu Ugwe.
mpira ni TFF, akifuatia ni Simba. Akifuatia ni Simba.
Baba ni nani katika familia? Baba ni nani katika familia?
Akifuatia ni Simba.
Baba ni nani katika familia?
Kichwa hicho.
Baba ni nani katika familia?
Kichwa hicho.
Nasema hivi, akitoka TFF
Kichwa.
Baba katika familia ni nani Ugwe?
ni Simba, ndo baba wa Tanzania.
Kichwa.
Na ndio maana unakuta kwenye renki Simba
Baba katika familia si kiongozi? Kama kiongozi wa mpira Tanzania,
Ndo kichwa hicho.
mpaka leo yuko juu.
mpira kiongozi nani?
Ongea naye
Mpira kiongozi nani?
Mpaka leo Simba ndio yuko juu. Hongera sana.
Unajua wanapoteza timing. Baba mpira ni Ugwe.
Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi 6 ambazo tayari tumeshacheza. Hatujali. Tumeshapoteza mechi moja kwenye mechi 5, sio? Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatuumiza kwa sababu tunajua tunaweza bado kusekiwa nafasi za kutosha. Tunaweza kwenda kucheza mechi nyingine na bado tukapata matokeo mazuri ambayo yatatufikisha kwa ambako tunaenda. Yeah. Tumewasili kwanza salama Dar es Salaam, tunashukuru Mungu, ni jambo la kujivunia. Na timu inakwenda kupumzika saa hizi, lakini usiku mkali tunakutana airport majira ya alfajiri, Mungu akipenda, pakikucha tunaanza safari ya kuelekea Kigoma, na tunatarajia kuwasili Kigoma kesho majira ya saa 2 asubuhi. Tutacheza mechi yetu tarehe 29. Tukimaliza mechi hiyo tunaondoka hapo hapo kwenda Ruangwa kupitia Mtwara, tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo, alafu tunarejea nyumbani kwenye hayo mapumziko mafupi mpaka ambako tutaambiwa kwamba mechi yetu na Dodoma inachezwa wapi, lakini tunafahamu kwamba tunacheza Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mechi inayofuata.
Naam, Ibwe, referee ndo amehukumu mechi yenu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course mechi inaamuliwa na referee siku zote, na ndio maana mimi hata baada ya mchezo niliwapa pongezi marefa. Walifanya kazi nzuri, walicheza vizuri, walifanya kitu kwa nafasi yao na mwisho wa siku imekuwa hivyo. Kwa hiyo there's nothing we can do. Ilikuwa wakati mzuri kwao, ilikuwa wakati mzuri kwa wapinzani, na wapongeza, walikuwa na mechi nzuri, walistahili kushinda na ilikuwa hivyo.
Mnawaendeaje Mashujaa? Maana yake kitu kinachofuata ni Mashujaa.
Mashujaa wana timu nzuri sana na nafikiri wakiwa kwao wanakuwa lethal sana. Mechi ya mwisho kama nakumbuka vizuri walicheza dhidi ya Pamba wakatoka sare, sio? Kama nakumbuka vizuri walitoka nyuma magoli 2-0 wakaenda wakapata sare magoli 2-2. Kwa hiyo ni timu ya kwenda kwa tahadhari sana, kwa caution, hasa wakiwa kwao wana timu nzuri. Na sisi tutakwenda tit for tat kwa sababu tunajaribu kuitengeneza timu ili ikusanye alama tatu muhimu kwenye kila mchezo, hususan kwenye raundi ya kwanza, ili tuweke sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo the more una secure alama za kutosha kwenye raundi ya kwanza, ni the more unakuwa safe kuelekea ndoto zako za ubingwa kwa raundi ya pili.
Ongea na mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wenu unaofuata.
Nadhani kilichotokea Zanzibar kimeshaisha. Ndio jambo la kwanza. Tukiendelea wote kubaki kwenye mechi ya Zanzibar ya Simba, hatutaenda mbele huko ambako tunaenda. Kwa hiyo tunahitaji kufocus kwenye mechi zinazofuata. Support yao ni kubwa na tunahitaji kuipata zaidi. Inshallah tutakuwa na wakati mzuri sana na mwalimu, kwa sababu kwa muda mfupi amekuwa na timu na amekuwa kwenye ubora, kila kitu kitakamilika.
Okay, shukrani.
Shukrani sana. Thank you.
We have team. We have team. We have good team. We have balance between defense and between attack. So, and also we know our vision or our target. Our target to prepare the team, the strong team for the future, inshallah. Thank you.
Safari, hongera kwa ushindi.
Asante, asante sana.
Ushindi kama huu umeupokeaje?
Mungu ni mwema sana. Kama tulivyokuwa tunasema kwamba tutakuja kushinda mechi hii, tumeshinda, maana huu ni mwendelezo. Simba ameanza na goli 3, amekuja na goli 4, and then amekuja na goli 2. Huu ni mwendelezo wa moja kwa moja. Maana yake ni nini? Maana yake mwaka huu ni indicator ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mpira tuliocheza jana ni mpira ambao tumeona miaka 3 iliyopita. Ni mpira mkubwa, mpira wa malengo, mpira wa kuweza kupata ushindi na watu kuona kwamba timu yao imezidi kuwa kubwa zaidi barani Afrika.
Watu wanasema ile mechi imeamuriwa na refa, refa imempalia.
Simba Sports Club jinsi walivyokuwa wamejipanga ni kwa sababu ya kupata point 3. Waseme kwamba refa katubeba, waseme magoli kwa offside, lakini mwaka huu sisi tulijipanga kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tumeanza na indicator. Hiyo ina indicator. Tumeanza na point ngapi? Point 3, point 4, point 9. Goli ngapi? Goli 3, goli 4, goli 2. Maana Simba muda unavyozidi kwenda inazidi kugrow, inazidi kwenda juu. Maana yake ni nini? Simba Sports ya mwaka huu ina malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi ni indicator ambazo zimeanza mapema kwa sababu ya upana wa Simba Sports Club na aina uongozi uliopo na wanachama. Sasa hivi tunaongea lugha hii, tunaongea lugha moja. Ndio maana Simba anafanya vizuri kwa kipindi hiki.
Performance ya Ateba kila mechi ana score.
Yule sasa hivi anaonyesha ukubwa wake. Sio huyo tu. Kuna mtu mwingine hakucheza jana, naye angeonyesha. Yani Simba sasa hivi ina kikosi kikubwa. Ateba kaonyesha ukubwa wake, uwezo alionao wa kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye pichi ya Amani. Ile imedhihirishia. Walituambia mechi sisi na Waarabu tutatoka, tukawadhihirishia mechi ya Azam, wakasema mechi ya Azam tutatoka, na jana tumeshinda. Sasa hivi hawana la kusema tena. Tunamtaka next, tunamtaka mwingine anayekuja tarehe Oktoba huyo. Huyu tunaenda kumhukumu siku hiyo.
Unaiona Simba ya maziwa na asali imesha
Ishafika, hakuna sehemu ambayo ina mchungaji afu ikashindwa. Mimi nishawaambia mimi sio mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club. Simba Sports Club inako kwenda mpaka nje ya nchi. Mimi nitasafiri kwa ajili ya kazi hiyo, ili Simba izidi kupata nini? Izidi kupata ushindi. Ndio maana ushindi unaoona huu una mambo mengi ndani yake, na mimi mwenyewe nikiwepo. Kuna kazi kubwa naifanya. Mimi kwa mara ya kwanza nimeenda Zanzibar. Nimeenda Zanzibar kwa sababu ya ushindi. Ushindi umepatikana, nimezunguka uwanja mara 7 kwa sababu Simba ipate ushindi. Kwa hiyo mwaka huu tumezamiria kuchukua ubingwa. Mwaka huu tutachukua ubingwa kabla ya wakati. Mechi 3 kabla Simba atachukua ubingwa wa ligi kuu.
Tuweke bayana mambo gani hayo?
Mambo gani kivipi? Inajulikana. Sasa hivi Simba haiendi kwa sababu ya uwezo walionao. Simba inaenda sasa hivi na maombi. Mchungaji yuko ndani ya Simba Sports Club safari hii. Hii miaka miwili kwa sipo. Mwaka huu nimekuja special. Ndio maana timu inakokwenda mimi nakuwepo ili Simba ishinde, na Simba inashinda. Na mimi nikwambia Simba inashinda, weka beti tu, unaenda kupata hela. Yeah.
Kumbe kuna watu wanacheza nje ya uwanja sasa hivi.
Ya, mpira unachezwa nje ya uwanja, ndani watu wanaenda kuhitimisha tu. Kwenye pitch siku zote watu wanaenda kuhitimisha, lakini ndani ya uwanja, nje ya uwanja ndio watu wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo Simba Sports mwaka huu wamezamiria kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kombe la NBC na kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha wa mwaka huu si kocha ila ni mwalimu. Watu wajitofautisha. Huyu ni mwalimu wa peke yake. Ni mwalimu ambaye anajua kufundisha wachezaji. Wachezaji wa Simba sasa hivi unaowaona na walioona mwaka jana mwaka juzi, huwezi kuamini kwamba ndio hawa. Kibu Denis Solomon mwaka jana sio huu. Kagoma anashinda kila mechi.